Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Mpenzi mtazamaji wetu wa Vumbua TV, usahau kusubscribe, kulike, kushare, comment kila habari tunayokupatia. Kama unavyojua mtazamaji wetu, wewe ndiye kipaumbele chetu katika kila tunalokupatia. Naam, kama unavyojua weekend hiyo ndio inaisha, na kiukweli katika mambo ambayo yanazidi kufurahisha kama sio kuleta hamasa katika burudani ya soka duniani na Tanzania kwa ujumla ni yale matokeo yanayotokea. Naam, kama unavyojua baada ya kocha aliyekuwa kocha wa Yanga, kocha mkuu wa timu ya Yanga ambaye alionyesha kutumainiwa sana na wanayanga na kupendwa sana na watu wa Yanga. Hapa tunaongelea Papa Mwinyi Zahera, lakini kama unavyojua soka wanasema ni mchezo usio na shukurani, yani kosa kidogo lina uwezo wa kusababisha wewe kocha kusahauliwa mazuri yote uliyoyafanya. Na baada ya maongezi mengi ya Mwinyi Zahera kuongea kwamba alikuwa anaisapoti Yanga na kufanya, na kiukweli aliweza kuisapoti Yanga kipindi ambacho Yanga iko katika mazingira magumu, lakini ndio hivyo tena, wanasema shukurani ya punda ni mateke, na shukurani ya Simba na Yanga kiukweli zinakufanya kama bigijii, yani kibigijii kiasi kwamba wewe wanakutumia tu, utamu wako ukiisha unatupwa huko, hawakumbuki tena kwamba ulikuwa mtamu au ulikuwa na fadhila kiasi gani. Hilo ndio soka na hizo ndio fadhila za soka. Sasa kocha Mwinyi Zahera kama unavyojua bado yuko katika viunga vya jiji la Dar es Salaam akizidi kuangalia sintofahamu iliyomtokea na nini afanye kulingana na muda aliyopo hivi sasa, kwani yeye ni kocha na yeye ni mtu ambaye kiukweli professional yake ni kocha. Hivyo kitendo cha kubaki Dar es Salaam Tanzania kimeashiria fika kabisa kwamba kuna timu zinamuhitaji, kuna timu zinataka saini ya kocha Mwinyi Zahera, kwani kwa takwimu zinazoonyesha kwamba kocha Mwinyi Zahera ni miongoni mwa makocha pekee Tanzania wenye vipaji vya kufundisha, wenye ubunifu wa kuweza kufundisha soka zuri uwanjani. Ndio hivyo tu, inatakiwa timu ambayo ina uwezo wa uvumilivu tu kidogo kumvumilia kocha kama Mwinyi Zahera ili aweze kufanya yale ambayo yana uwezo wa kufanywa na timu zingine. Hiyo ndio soka lilivyo. Sasa wanakuambia Papa Mwinyi Zahera baada ya kuhojiwa na vyombo vya habari, kama unavyojua kwa sasa anaitisha sana press conference na vyombo vya habari. Baada ya kuhojiwa na vyombo vya habari aliulizwa kwamba anaionaje Yanga baada ya Yanga kuweza kushinda dhidi ya timu ya Ndanda ya mkoani Mtwara. Ni kwamba alichoongea kocha Mwinyi Zahera alivyoulizwa na waandishi wa habari anaionaje Yanga ya sasa na inavyokuja, jibu alilotoa ni kwamba yeye ni kama kocha anaielewa Yanga vizuri. Hii na majibu ya mwisho aliyotoa ni kwamba alisema Yanga inahitaji nguvu kubwa ili iweze kuvuka, na akasema kama itaendelea kwenda kwa mwendo wa zimamoto na kuingiliwa mpira na wanasiasa ambao wanajipachika katika vyeo vya ukurugenzi wa timu za Tanzania, haoni kama Yanga ina uwezo wa kufika mbali, haoni kama Yanga ina uwezo wa kufika mbali. Na ili Yanga ifike mbali, ushauri aliotoa Mwinyi Zahera ni wenyewe kujikita na mpira na kuachana na siasa, kwani siasa na mpira ni kama mafuta na maji, yani kwamba havijawahi na haviwezi kuchangamana hata siku moja. Hayo ndiyo maneno ya kocha Papa Mwinyi Zahera, Bamutu Bakongo huyu, wanasema batalokota wenyewe kunyavu. Hiyo ndio exclusive news tuliyokuletea leo kwamba kocha Mwinyi Zahera ametoa ushauri mzito kwa timu ya Yanga na anaamini kabisa kwamba wakifuatilia ushauri wake.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia kwa papo.
Brilliant from
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.